Hai. Ah, sasa ni vizuri kuongea ukweli, hakuna haja ya kushinda tukificha ficha maneno. Wacha tutoboke. Eh, wacha tutoboke. Eh, hata wale mlikuwa mnasema wanapikwa na nyungu, walikuwa wanapikwa nyungu kwa ajili ya nini? Walikuwa wanatoboka. Ikafika mahali wakaonekana wanatoboka zaidi. Eh, wakaitishiwa nyungu. So, please, wacha tuongee kuhusu ile group. Ile group we nani? We mama wacha, hebu come here kwanza. Mama, nataka kukwambia siku ya leo. Jaribu kuchagua advice yenye unachukua na yenye unaacha. Saa hii kuna watu wako mbio sana. Wako mbio kukuja kukuambia, eh? Wako mbio kukuja kukuambia utoke kwa nyumba. Nyumba ambao umejengewa, nyumba ambao umekaa hapo kwa muda mrefu, wameleta ripoti bwana yako hata ameoa, hata ako na watoto. Sasa inabidi ujikate. Karada. Madam, karada. Nyumba umejengewa, umekaa na huyo mwanaume for a long time, umezaa na yeye watoto kadhaa. Sasa nani huyo anakuambia toka kwa nyumba? Ujue watu wengine wako na wivu sana. Mtu anataka uchomoke na arudi haraka. Eh? Kama sio hivyo, anataka tu kuona hata kuna mwenye ako tu na wivu na downfall ya huyo mwanaume wako. So wewe ndiye ushike, ujue venye unapanga kwako. Na ukitaka upangiwe, watakuja mbio sana, watakwambia 1 2 3, huyo hata ako na bibi mwingine, ameoa, ako na watoto, ako na nini, wamezaa, ule amenunuliwa gari. Si wewe uliletewa gari? Si hata wewe uliletewa gari? Nimeona wengine wanakuja mbio kukuambia hiyo gari ni kadogo, sijui hii kagari hakatoshi mboga nini. Hao wameletewa baiskeli, wameletewa tuktuk, ni nini wamepewa? Na wamekuja mioto. Wamekuja mioto na hata baiskeli hajaletewa. Nini mbaya na watu? Surely. Wewe hujawahi drive, eh? Umeletewa gari hata kama hujui kudrive, eh? Kwani wewe huwezi ona unapelekwa like this, eh? Mwanaume hakumind na anataka watoto wake wawe wanabebwa na hiyo gari. Hapo tu ndio utaingia box ya hao watu wanakusumbua sumbua na waanze kukua, na uachane na hiyo gari. Ukishaachana na hiyo gari inatafutiwa means. Kwa gari huwezi kaa hapo kama uitaki, si inatafutiwa means. Inaweza uzwa, inaweza ingizwa hata Uber, sijui inaweza pelekwa mahali kwingi ilete hata pesa ama iuzwe tena. Hmm? We mwanamke usipokuwa rada, mtu akwambia utoke kwa hiyo nyumba, unajua kuna mwenye tu anataka ukue single kama yeye. Unajua saa hii uko single, but kuna neno ingine hapo nyuma yako. Wewe uko single married. Single married inamaanisha wewe ulipi nyumba, bado uko kwa hiyo nyumba, bado watoto wanasomeshwa. Eh? Kwa siku kuna wanaume hata akikuacha anaendelea kusomesha watoto wake. Anaingia hata shule, anaingia shule, analipa school fees. Eh, hivyo. Anaweza hata kosa kununua chakula kwa nyumba, lakini school fees ameenda kulipa. Kwa hataki kujiaibisha jina yake. Sasa wewe ni vizuri ukae single married kuliko single. Single mwenyewe analipa rent. Eh? Single mwenyewe analipa watoto wake school fees. Single simunyamaze nani? Single simunyamaze. Simunyamaze. Simunyamaze, huyu ni single married. There's a difference. Yeye alipi nyumba, wewe unalipa nyumba. Sawa? Wewe mwanamke, ebu kaa kwako. Ukitoka venye unaambiwa utoke kwa hiyo nyumba, usiseme sikukwambia, mark this date. Utakuwa tu ukikumbuka siku ya leo ati nimetoka kwa hiyo nyumba. Eh? Unasikia ha? Kinaumana, utaenda ulipe nyumba miezi 2. Na kwanza kabisa kabisa, kama wewe unajua hauna kazi, kama unajua hauna kitu unafanya kwa hiyo nyumba, wewe ni housewife, ulikuwa housewife, hebu usitoke. Bora tu utumiwe hata hiyo kitu kidogo unatumiwa, watoto wakule. Usitoke. Kaa hiyo nyumba hata kama haina stima. Ukitoka itakodishwa, eh? Ama itawekwa mwanamke mwingine. The same people wenye walikuwa wanakuambia utoke, watakuwa wanacheka na kamwena. Eh?
Na hapo ndio utajua huna rafiki. For now, concentrate na watoto wako venye wanaendelea kutumiwa pesa na baba yao wakikula, wakilipiwa school fees. Wachana na mambo mingi. We umeshakuwa single married. Na wale ambao nao wanashinda wakisema mwanaume sijui, by the way imefika wanaume venye ilisemekana wanawake saba watakuwa wanakimbilia mwanamke mmoja, mwanaume mmoja, yaani wanawake saba mbio kwa mwanaume mmoja, wamwambie tunataka kuwa tunaitanishwa na wewe. Mapasta please, kujeni mtuambie ni wanawake wa kanisa ama ni wale wako nje ya kanisa ama ni wanaume wako nje ya kanisa ama ni wale wako ndani. Ama wakati umefika akuwe wa kanisa akose kuwa wa kanisa ni kukimbiliana. Become clear. Kujeni mutranslate. Mnajifanyanga sana mnajua kutranslate Bible. Hebu kujeni mtuambie wanawake gani wanakimbia, ni wale wako kanisani ama ni wale wako nje, na wanaume gani wanakimbiliwa? Na unajua ukikimbiliwa hakuna kukataa kulingana na Bible. Mambo inaendelea kutimia. Wanakuja kuitanishwa na wewe. Mimi ninaitwa Wambui Chege. Na hakukua hapo. Jina haikukua. Jina haikukua. Eh? Sasa jina nimepata. Nishapata jina. Na tunataka kujua kama ni majina peke yake ama ni mambo zote. Ni kuitanishwa peke yake ama ni mambo zote. Unajua kuna kuitanishwa na kuna kama venye unaweza adapt hata watoto. Wamekuja wameanza kuitanishwa na jina yako. Eh? Na sasa hata mkaangi na wao. Hiyo pia come clear. Mapasta mnajifanyanga sana mnajua kutranslate. Come here, tuambieni wato nini wanawake saba wako ndani ya kanisa ama wako nje ya kanisa, na wanaume wenye wanakimbiliwa ni wale wako ndani ya kanisa ama ni wale wako nje ya kanisa. Tafadhali wanawake saba, tunataka kujua kama wale mko kanisani mnakimbilia the one ama ni wale wako nje wanakuja kukimbilia kanisani, ama wale wako kanisani ndio wanakimbia nje wakiwa saba. Come clear. Mapasta mnajifanya mnajua translation.